Naam, ndio tamati mtazamaji ya yale unayohitajika kujua kuhusu yaliyoibuka katika pande tofauti za taifa hili. Lakini hivi sasa, awali nilikuwa nimekuahidi kuwa kikao chetu hii leo kitakuwa kinaangazia masuala ya afya ya akili. Umuhimu mkubwa ni kuwa tunamwangazia mtoto wa kiume katika jamii. Je, amesahaulikwa? Amekumbukwa? Jamii inapaswa kujua lipi kuhusiana na mtoto wa kiume na ni yepi ya kuzingatiwa hasa tunapomkumbuka? Kwa hayo na mengine mengi, hapa studioni nipo na mmoja kati ya wageni ambao watakuwa wanajiongea nasi hii leo. Mwingine yupo njiani, atakuwa anaungana nasi katika dakika za kuhesabu, lakini hivi sasa najiongea naye Peter Kinyanjui ambaye ni bingwa wa afya ya akili. Unajua Kinyanjui, kuna wale wanashangaa bingwa wa afya ya akili ni gani? Lakini asante sana Kinyanjui kwa kujiongea nasi asubuhi ya leo.
Asante, asante sana.
Jihisi nyumbani. Ningependa tu kwa manufaa ya mtazamaji, manake wanauliza unapozungumzia kuhusu bingwa wa afya ya akili unazungumzia lipi? Labda kwa kiduchu tu Kinyanjui wapate kuelewa.
Napozungumzia bingwa wa masuala ya kiakili, natazama safari ambayo nimepitia ya kansa kwa muda wa miaka 7 na changamoto ambazo zinaandamana na tiba pamoja na ugonjwa mwenyewe. So kwa hiyo nimejifunza na bado naendelea kujifunza. Niko shuleni, niko chuoni pale Amani Counseling Center, najifunza kuwa mwanasaikolojia. Kabla sijahitimu kuwa mwanasaikolojia, basi mimi ni champion wa mental health wellness.
Asante sana.
Yes.
Ndo hayo kwa kifupi ambacho ulikuwa unahitajika kujua, lakini atakuwa anatueleza picha ya Peter Kinyanjui mtazamaji, safari yake ilianzia wapi. Amezungumzia tu kwa ufupi miaka 7 iliyopita. Kinyanjui, una muda unaofaa, tupatie tu safari yako ilianzia wapi? Maanake umesema ulipambana na ugonjwa wa saratani, lakini hivi sasa tunazungumzia suala lingine tofauti kabisa, suala la mwamko mpya pasi tu na ugonjwa huo ambao uliweza kupitia matibabu hapa na pale. Tupatie taswira kamili safari hadi kufikia sasa.
Mwanzo naomba kutoa shukrani zangu kwa fursa hii ya kuja kuzungumza kuhusu afya ya kiakili, na pia ni kitoa salamu za rafiki yangu mkubwa sana naitwa Dr. Maxwell ambaye ni DMD wa GMD wa Royal Family Hospital. Natoa salamu zake. Hii safari nilianza kitambo 2019 na ilikuwa ni baada ya kutembelea vituo vya afya, na kwa miaka 2 nilikuwa nimebadilishana madaktari yapata 6 kwa sababu ya kuna jambo ambalo daktari alikuwa akilitaja, naona kama vile kabisa hajaelewa tatizo langu. Nimewapoteza jamaa zangu yapata 4 kwa ugonjwa wa saratani. Nilimpoteza nyanya yangu mzazi wa mama, nikampoteza anko mmoja mjomba, nikampoteza mama yangu, na miaka yapata karibu 10 nimempoteza mjomba yangu mwingine, wote upande wa mama. Na huyu mjomba wangu ambaye aliaga 2017 alikuwa amepitia matibabu ya aina aina, na wakati nilikuwa nampeleka India 2015 ilikuwa amedhoofika sana. Walikuwa wanamtibu TB.
Najaribu kukumbuka jina la TB kwa Kiswahili.
Hamna wasiwasi.
Yeah, so walikuwa wanamtibu TB, kumbe sio hiyo. So wakati mimi nilipoingia kwa hii safari ya kutafuta matibabu, kabla sijajua ni saratani, daktari akitaja TB, kifua kikuu, najua huyu anataka kuniua vile wa anko yangu alikufa. So kwa hiyo ndio posa nikabadilishana, kwa sababu kilichokuwa kinajitokeza sana ni kukohoa. Nilikuwa nakohoa sana sana sana, na sijui tatizo ni gani.
Lakini hamjui tatizo ni gani.
Sasa daktari ambaye naenda kumuona, yeye anashughulika na kifua. Kumbe hii mapafu ambao wanaoshughulika nayo, anko yangu amekufa saratani ya mapafu. So nikikumbuka yale ambayo alipitia, daktari akitaja saratani, akitaja kifua kikuu, mimi namuondokea, naenda kwa daktari mwingine. So kwa kipindi cha miaka 2 nilibadilisha madaktari wa sita.
Miaka 2.
Miaka 2.
Na hapo hujabaini tatizo ni gani?
Mimi si kuweza kubaini. Mwili wangu ulikuwa unaniambia, "Kinyanjui, kuna tatizo, kuna tatizo, kuna tatizo." Lakini sasa mimi nashindwa kudecode my own body. I didn't know how to decode my own body. Who was supposed to help me decode my own body was the doctor. But the doctor that I visited hawakuwa na hiyo kutaka kujua kama sio kifua kikuu inaweza kuwa nini nyingine.
Uchunguzi zaidi haukufanywa.
Uchunguzi zaidi haukufanywa. Kuna lymph node moja ilikuwa imefura hapa nyuma ya sikio na ilinitatiza sana hivi kwamba nikipatana na mtu yoyote nilikuwa namuuliza, "Hii kitu imefura hapa nyuma ni nini?" Nikipatana na mtu yoyote tu, tukianza tu kuzungumza tu hivi, nasikia tu nikuulize, "Hii kitu imefura hapa ni nini?" Na nakumbuka wakati mmoja nilienda katika hospitali moja kuu hapa Nairobi na nchini Kenya, hospitali tajika, na nikalazwa, sababu by the time nilikuwa naenda hospitali nilikuwa nimeanza kukohoa damu. Sasa yule daktari akaniangalia akaniambia, "Kinyanjui, hii si damu inatoka, this is part of your lungs that is coming out." And of course nilishtuka, but then nikajikaza like the strong boy I am. Nikamwambia daktari, "Mimi hautanilaza. Watu wa kulazwa ni watu ambao wameletwa, mimi nimejileta. Mimi alafu unaniambia utanilaza?" Akaniambia, "Kinyanjui, mimi nakwambia hii kitu lazima nikulaze nikupeleke theater." And that happened. Akaja the following day baada ya kutoka theater akaniambia, "Kinyanjui, you don't have cancer and you don't have TB." Si mimi nikatulia.
Ukajua mambo ni shwari.
Ah, nikajua mambo ni shwari. Kumbe kansa bado inaenea, kwa sababu between stage 1 na stage 2, the factor that is in consideration ni time. Between stage 2 and stage 3, factor of consideration ni time. By the time nilikuwa na diagnose nilikuwa stage 4B. Naona umeshtuka sababu kila mtu nikimwambia nimesurvive cancer siku nyingi, ananiambia, "Ulijua mapema." Okay, mapema ni nini? Mapema ni ikiwa stage 1 ama stage 2? Naambia ilikuwa stage 4B. Naona mtu ameshtuka. So nilipopeleka hiyo concern yangu kwa daktari, hiyo kukohoa damu, akanipeleka akanilaza, akaniambia, "Kinyanjui, huna kansa, huna TB." Nikatulia na nikaendelea na matibabu. Alikuwa ananitibu bronchiectasis. Kumbe shida Damu haikuwa inatoka kwa mapafu inapanda, damu ilikuwa inatoka kwa kichwa Ikishuka.
Ikishuka.
Hiyo nayo iligundulika katika hospitali yetu kuu ya Kenyatta, na daktari akanifanya vipimo na akanifanya biopsy na nikachukua nikapeleka kwa lab ambayo ilikuwa nje ya hospitali.
Hapo sasa alilazimika sasa ni atafute uchunguzi zaidi.
Sababu nilikuwa na nosebleed sana, nilikuwa navuja damu kwa mapua sana. Nilikuwa na keti tu hivi nasikia tu damu imeanza ku. Mwanzo nilikuwa nasikia na meza damu. Nasikia nimeanza kumeza kwa koo. Nikianza tu kusikia hivyo hiyo harufu ya damu kwa mdomo, after dakika kidogo Itatoka kwa mapua.
Inatoka.
So wakati mmoja nikiwa town, nilikuwa hapa Kenyatta walikuwa wameniambia ukiwa na episode yoyote ya nose bleeding njoo
Kimbia hospitalini.
Kimbia hospitalini tutakufanyia first aid.
Asante. Kinyanjui, shikililia hapo, maanake naona safari ya kuanza matibabu ipo karibu kuanza na kutambuliwa kwa ugonjwa huo wa saratani. Atakuwa anatujuza ni saratani ya wapi na safari hii ilikuwa na mishikeshike gani, lakini hivi sasa niruhusu tu tupate kopo la maji. Tukirejea tutakuwa tu tunapata kujua mengi zaidi kutoka kwake Kinyanjui, safari aliyokuwa nayo na hivi sasa kwa nini tunamuita bingwa wa afya ya akili. Usiende mbali.